Perfect One Mix TV.
Welcome to Perfect Mix TV, P1 Mix TV. Endelea kusubscribe, kulike and comment and vitu kama hivyo. Sawa. So leo kidogo nakuja kukuelezea kuhusu issue ya tatizo ambalo limemuondoa president wetu Rais John Pombe Magufuli. You all knows kwamba dunia inaendeshwa na world generation ambayo inakuja kwa ajili ya yani kuna jamii ya watu fulani ambao wanataka kuiongoza dunia wao kama wao pasipo kutaka, yani pasipo kuonekana uwepo wa labda Mwenyezi Mungu na vitu kama hivyo. You all knows about Freemason and jamii zingine za siri na vitu kama hivyo. So kwa leo kidogo nataka nije nikuelezee kuhusiana na problem ambayo imemkuta rais wetu. So ilishai kuelezewa kabla hata hajamkuta, kwa maana ya daktari wa taasisi ya Jakaya Kikwete alishai kuelezea kuhusiana na hilo tatizo la mfumo wa umeme kwenye moyo, si ndio? Kwa maana ya moyo pale ambapo unashindwa kufanya kazi kwa ajili ya kunani mapigo ya moyo, so huwa ina happen kwa maana ya unawekewa mfumo fulani rasmi ambao utakufanya moyo usaidiwe kupump blood, si ndio? Sasa kutokana na vitu kama hivyo, mimi nimeamua kuchimba chini zaidi na kuanza kuangalia vitu ambavyo huenda dunia sasa hivi labda ikaanza kuendeshwa na baadhi ya vitu, si ndio? We all believe kwamba teknolojia inapoanzishwa kuna watu ambao wanaweza kahaki hiyo teknolojia yoyote. Kama leo mtu ameweza kuhack laptop yako, simu yako kupitia kamera yako ya mbele, this means kwamba hata kwenye gari yako unaweza ukahakiwa, si ndio? Gari tunaagiza wote kutoka Japani, China, Marekani, wapi, and inakuja na mfumo wake wa umeme na kila kitu. Means hatutengenezi sisi, na maana yake kupitia zile maybe chassis number, engine number, unaweza ukahakiwa, si ndio? So kuna watafiti wa chuo ambao wameamua kudadavua ndani na kuona kwamba kumbe kile kifaa ambacho kimewekwa kwa ajili ya kile kifaa ambacho kimewekwa kwa ajili ya kusaidia moyo kupump blood kwa speed ambayo inahitajika kinaweza kikahakiwa pia, umeelewa? Kwa maana yake hatujui na siwezi kusema kwamba huenda maybe tatizo ndo ilikuwa ni hilo, maybe wamehack mfumo, lakini kikubwa ni kwamba tunamwachia Mungu vitu vyote, si ndio? Sasa ngoja nikusomee ripoti ambayo imetolewa kwa na jarida la Fox, ndio, ambalo imeandikwa na Melanie Daudore. Sasa anakwambia wamesoma na kuangalia na pia wametoa angalizo kwa maana wale ambao wanatumia mfumo wa umeme kwenye mioyo yao, si ndio, kwa ajili ya vitu kama hivyo, unaweza kikahakiwa kile kifaa kwa maana ya kuhusiana na swala la maybe siasa ama mapato. Kama unavyojua baadhi ya familia inaweza ikawa labda inahitaji pesa kupitia na wewe ndio una pesa, then wanaweza wakakunyoosha kwa staili hiyo, then wachukue mpunga, si ndio? So wametoa angalizo kwa maana hii kitu inaweza ikavamiwa ikashambuliwa kama ambavyo kompyuta inashambuliwa, kwa maana ya inashambuliwa kupitia mfumo wa virus, kama unavyojua virus, ndio. Kwa hiyo inaweza ikafanyika hivyo. So hatujui chochote ambacho kinaendelea. Hiki ni kitu ambacho tu kimetolewa kwenye jarida la Fox News. Ukiweza kuangalia pia, nimepokea hapo uweze kusoma pia, ili uweze kuangalia nini ambacho wamekiandika na wewe una kitu gani cha kuongelea. So kikubwa ni kwamba tuendelee kuliombea taifa, tuendelee kumwombea rais wetu mpendwa apumzike kwa amani, and always all the best kwa wote ambao wanapambana, na tuombee pia wale ambao wako kwenye huzuni kipindi hiki, na tuendelee kufariji familia na vitu kama hivyo. So tuendelee kucheck out, tuendelee kuwapa updates mbalimbali.